Kama sikosei, leo ni tarehe 10 Julai 2018, siku ambayo majira na wakati huu nimetembelewa na Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba ambaye ni daktari wa falsafa, na nimefarijika kwa sababu ni siku ambayo amekuja kunikabidhi kijiti, kunikabidhi ofisi. Nimefurahi kwa sababu amenikabidhi zana ambazo alikuwa anazitumia, zana za ofisi, lakini pia amenikabidhi na baadhi ya shughuli ambazo alikuwa anazifanya na mahali ambapo alikuwa amefikia. Sasa niseme tu kwamba katika mbio za kupokezana vijiti, na mimi bahati nzuri nilikuwa mwanariadha na nikawa nashiriki pia kwenye mbio za kupokezana vijiti. Ni kwamba unapokuwa unapokea kijiti utazami nyuma, unakipokea kijiti ukiwa unatazama mbele unakotaka kwenda na mwendo. Kwa hiyo mimi ni imani yangu kwamba nimepokea kijiti, sasa niendelee na safari, nihakikishe kwamba hiki kijiti nakwenda nacho mbele. Na nimemwomba aendelee kunipa ushirikiano kwa sababu amekaa kwenye wizara hii, yako mambo ambayo anaweza akaendelea kunisaidia. Kwa hiyo mimi sina la kusema sana, niseme tu kwamba baada ya kuwa sasa nimekabidhiwa ofisi na vitendea kazi, sasa niendelee kufanya kazi nikiwa najiamini na nikiwa naahidi wa Tanzania kwamba yale mambo yote ambayo Mheshimiwa Rais aliniagiza kuyashughulikia nitayashughulikia, na mambo mengine ambayo ni kazi za kila siku za wizara zinazomhusu waziri nitaendelea kuzifanya. Asanteni sana.